إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wiki iliyopita tulizungumzia hadithi ya Umar bin Khattab, innamal a'malu binniyat. Tukasema kwamba hadithi kama hii inaingia katika Uislamu mzima, na ndio maana tukatunguliza maneno ya wanazuoni waliopita wakasema, umdatu ddini indana kalimatin arba'u min kalami khairil bariya ittaqi shubuhat wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'malanna biniya. Haya ni maneno waliosema wanazuoni waliopita. Akasema umdatu ddin, msingi katika dini, indana kalimatin, kuna maneno manne, arba min kalami khairil bariya, maneno haya yametoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno la kwanza ni ittaqi shubuhat, ambapo kama ni innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wazhad, katika hadith izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Wada ma laysa ya'nik, katika hadith min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wa'malanna biniya, katika hadithi ya Umar bin Khattab innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo wiki iliyopita tulizungumzia hadithi ya Umar bin Khattab innamal a'malu binniyat. Leo tunaingia katika hadithi ya pili ambayo kwamba ni hadithi iliyokusanya Uislamu mzima, ni hadithi ya Nuuman ibn Bashir radhiyallahu anhu. Asema Nuuman ibn Bashir radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema innal halala bayyinun, halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihat, kati ya haramu na halali kuna mambo yenye kufanana, la ya'lamuhunna kathiru minan nas, mambo hayo hawajui wingi katika watu. Faman ittaqa shubuhat, yoyote mwenye kujiepusha na mambo ya shubha, mambo ambayo kwamba yanatatanishi ndani yake, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, atakuwa amejilinda na dini yake na heshima yake. Waman waqa fi shubuhat, na yoyote mwenye kuingia ama mwenye kufanya mambo ambayo kwamba ndani yake kuna shubha, waqa fil haram, ataingia katika mambo ya haramu. Kisha Mtume akapiga mfano akasema, karai yar'a haula hima, mfano wake ni mfano wa mtu mwenye kulinda wanyama wake, haula alhima, katika pambizoni mwa mwenzake, yushiku an yarta fihi, huenda wale wanyama wake anawalinda wakaingia katika shamba la mwenzake. Kisha Mtume akamalizia akasema, ala wa inna likulli malakin hima, jueni ya kwamba kila mfalme ana mpaka wake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, jueni ya kwamba mipaka ya Mwenyezi Mungu ni mambo aliyoharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudgha, jueni ya kwamba katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kipande kama hicho kikusilihi, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima utakuwa umesulihika. Wa idha fasadat, kipande kama hicho kikiharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima utaharibika. Ala wa hiya alqalb, jueni mfahamu kwamba ni moyo. Hadithi hii, hadithi ya alhalalu bayinun walharamu bayin, kama tulivyosema ni hadithi ya Nuuman ibn Bashir radhiyallahu anhu. Na hadithi kama hii wanazuoni wasema yadkhulu fi rubu'i din, inaingia katika robo ya dini, kwa sababu wanazuoni kama Abu Daud amekusanya hadithi nne ambapo kwamba zinazunguka Uislamu mzima. Hadithi ya Umar bin Khattab, innamal a'malu binniyat, Na hadithi hii ya Nuuman bin Bashir, alhalalu bayinun walharamu bayin, na hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, na vile vile hadithi min husni islami mar'i tarku ma la yani, hadithi ya Abi Huraira. Imekuja katika riwaya ya Muslim, Nuuman bin Bashir alipokuwa yuzungumzia maneno haya kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ahwa ila udhnayhi, akapeleka mikono yake kwa shikio lake. Fa ahwa ila udhnayhi, akasema faqad sami'at udhnaya, yani mashikio yangu mawili yamesikia haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kusema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Na vile vile Nuuman bin Bashir alipopokea hadithi hii alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa takriban ana miaka 8. Na hii inapelekea kujua ya kwamba kuna baadhi ya masahaba walipokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa na watoto wadogo, lakini walitoa walipeana kwa umma hadithi kama zile wakiwa na umri wa miaka mikubwa, wakiwa mikubwa. Kama mmoja wako ni Nuuman bin Bashir, vile vile Abdullah bin Abbas, vile Abdullah bin Umar. Hawa ni katika masahaba ambao kwamba walipokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa na wadogo, lakini walipozitoa hadithi kama ile walikuwa tayari washakuwa ni watu wakubwa. Vile vile baadhi ya makafiri walihifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi zile walizitoa baada ya washakuwa Waislamu, kama Abu Sufyan. Abu Sufyan kabla hajasilimu alipokea hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi zile hakupeana isipokuwa baada aliposilimu. Na maneno haya ameyataja Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah katika kitabu chake Fathul Qawiyul Matin. Vile vile Hasan al-Basri yasema adrakna qauman, tumewapata watu, yani akusudia tabi' wa sahaba, kanu yatrukuna 70 baban min al-halal, walikuwa wanaacha milango 70 katika halali, khashyata alwuqui fi babi alharam, ili kwa kuogopea wasiingie katika milango ya haramu. Yani walikuwa katika mambo ya haramu mengine pia wakijilinda nayo kupitia kwa ile halali ambayo kwamba wako nao, wasije wakaingia katika mambo ya haramu. Na ndio maana hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema faman ittaqa shubhat faqad istabra lidini wa irdhi, yoyote mwenye kuacha mambo ambayo kwamba yana shubha ndani yake, basi atakuwa amejilinda na heshima yake, vile vile atakuwa amejilinda na dini yake. Imekuja katika riwaya Musnad Imam Ahmad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema waman ijtara ala ma yushakku fihi min al-ithm, yoyote mwenye kufanya mambo ambayo kwamba ndani yake kuna shaka, huenda kuna madhambi, au shaka an yuwaqia mastabana min al-maasi, huenda mtu kama huyu akaingia katika mambo ya maasi wazi, mambo ambayo kwamba ndani yake kuna shubhat. Ni lazima Muislamu ajilinde na Uislamu wake, asiingie katika mambo haya ndani yake ambayo kwamba kuna shubha. Jambo lolote ambalo kwamba lina shubha, ima lina shubha kidunia ama lina shubha kidini, Muislamu anafaa jambo kama lile kuliacha ili asiingie katika mambo ya haramu. Na ndio maana imekuja kauli ya baadhi salaf wema waliopita, asema man arada nafsahu lituham fala yalumanna man asaa dhanna bihi. Man arada nafsahu lituham, yoyote mwenye kuipelekea nafsi yake katika mambo ambayo kwamba kuna tuhma, mambo ambayo kwamba kuna lakini mambo kama hayo, fala yalumanna man asaa dhanna bihi, basi asimlaumu mtu atakayemdhania mabaya. Yani kuna nyumba ambayo kwamba julikana nyumba kama hii yapatikana walevi ndani yake. Muislamu akasema mimi najijua ni Uislamu wangu ni haramu mtu kulewa, lakini sina ubaya mimi kuingia katika ile nyumba, naweza nikaingia nikapigana na wale watu wale ndani ya nyumba story, nikapigana nao, mimi sina ubaya na wao, wao watafanya maasi yao na mimi nitakaa na dini yangu. Ukionekana unaingia pale na hali ya kuwa wewe mwenyewe hufanyi mambo kama yale, mtu akikwambia wewe pia wafanya maasi usimlaumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazuoni wanasema man arada nafsahu lituham fala yalumanna man asaa dhanna bihi, yoyote mwenye kuipeleka nafsi yake katika mambo ambayo kwamba kuna tuhuma, mambo ambayo kwamba yana tuhuma ndani yake, basi asimlaumu mtu atakayemdhania mabaya katika tuhuma kama hii. Angalia riwaya iliyokuja katika Sahih Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Siku moja alikuwa ameingia katika itikafu katika Ramadhani 10 la mwisho. Hii ni kawaida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiingia katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani alikuwa akifanya itikafu. Mwanzo mwanzo akiingia 10 la kwanza, kisha mwaka wa pili akiingia 10 la pili, mwaka wa tatu akaingia katika 10 la mwisho, kisha Mtume mwisho wake akawa anaingia itikafu katika 10 la mwisho. Siku alipokuwa ameingia katika itikafu msikitini, usiku akatembelewa na mke wake ambaye kwamba anaitwa Safia binti Huyay. Safia alipomtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa msikitini akazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mume na Safia ni mke. Wakazungumza ndani ya msikiti, wakazungumza akazungumza. Alipomaliza kuzungumza, Safia alipokuwa yataka kurudi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsindikiza mpaka kumpeleka nyumbani. Na hii inatolea ushahidi ya kwamba mtu yoyote anapokaa itikafu msikitini akitembelewa na mke wake, iwapo atakuwa na nia kumsindikiza mke wake mpaka mpeleke nyumbani, itikafu yake itakuwa haijavunjika, itakuwa ihesabiwa vile vile yuko katika itikafu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsindikiza Safia kumpeleka nyumbani. Alipokuwa katika katikati ya njia wanaelekea nyumbani, kuna wawili katika masahaba wakaanza kuzungumza kwa chini kwa chini, kama kana kwamba wanamdhania mabaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema, umeona bwana, mwangalie mtume bwana, yuko na nani? Tembea na mwanamke usiku bwana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona wale masahaba wawili wanaanza kuzungumza kana kwamba ambao kwamba wamemshuku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaita akaambia, ala rislikum, ngojeni ngojeni ngojeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambia wale masahaba ngojeni, akaenda. Mtume akamwambia, jueni kwamba huyu ni Safia mke wangu, msidhani kwamba huyu ni mwanamke wa nje ama ni hawara ama ni mwanamke nimemchukua nataka kuzini naye. La, huyu ni mke wangu Safia huyu. Wakamwambia subhanallah, wale masahaba akashangaa, subhanallah ya Rasulullah, hatukudhania mabaya, sisi tulikudhania khairi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna shaytana yajri min insan majra dam, shetani huwa mara nyingi akimpitia mwanadamu anampitia katika sehemu inayopitia damu. Sasa shetani naogopa huenda akawaingia katika nyoyo zenu mbili, akaambia labda huenda mtume yule amemchukua ni mwanamke wa kuzini naye. Kwa hiyo mtume akajiondoa nini? Akajiondoa tuhuma, huenda asizingiziwe mabaya na ni mke wake. Mtume hapo alikuwa na haki ya kusema shori zao, wakitaka kunidhania mabaya wanidhanie, wakitaka kunichangazia mabaya wanichangazie, mimi huu ni mke wangu, ni wa halali, sina haja na maneno yao. Lakini mtume hakuangalia maneno hayo, akasema madamu hawa watakuwa na nidhania mabaya, wacha nisafishe moyo wangu na nisafishe moyo wao. Akaambia la, jueni kwamba huyu ni mama yenu Safia binti Huyay. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kwamba aradha nafsahu lituham, mtu yoyote ambaye kwamba ataipeleka nafsi yake katika mambo ya tuhuma, basi mtu atakayemdhania mabaya usimlaumu. Mathalan, wajulikana wewe ni mtu huli miraa, huli mogokaa, huni pombe, lakini siku moja umeonekana kwamba labda umetumwa na rafiki yako au baba yako maneno, umeonekana unashika chupa ya bia. Mtu akikwambia ustadh, wewe pia una pombe, ambia ah, bwana, hii nimetumwa nyumbani bwana, babangu yuna pombe na mimi amenituma nyumbani. Yule mtu akikudhania kwamba wewe una pombe, usimdhanie mabaya, kwa sababu tayari ushaonekana umebeba chupa ya pombe wewe, ima utaenda kuna wewe ama umpelekee mwenzako, na yote ni makosa. Hata ikiwa babako, hata ikiwa mamako, hata ikiwa ndugu yako mkubwa akikwambia nenda kachukulie bia, nenda kachukulie mogoka, nenda kachukulie miraa, nenda kachukulie sigara, hufai wewe kumsikiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hufai kumsikiza kiumbe katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo man aradha nafsahu lituham fala yalumanna man asaa dhanna bihi. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika riwaya imekuja katika Sunan Tirmidhi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema faman tarakaha, yoyote mwenye kuacha mambo ya shubha, mambo ambayo kwamba yanayotatanishi ndani yake, istibra'an lidini, ili kuokoka na dini yake, wa aradahu, ili kuhifadhi heshima yake, fakad salim, mtu kama huyu atakuwa amesalimika. Yoyote mwenye kuhifadhi nafsi yake ili asiingie katika machafu, Basi mtu kama huyu atakuwa amesalimika katika dini yake na vile vile katika dunia yake. Imekuja hadithi nyingine, hadithi ya Bukhari na Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inni la anqalibu ila ahli. Mtume asema saa nyingine mimi huenda kwa wake zangu, fa ajidu tamrata saqitatun ala firashi, saa nyingine nikiingia kwa mke wangu nikaipata tende moja imekaa juu ya kitanda changu, tende moja peke yake imekaa juu ya kitanda changu. Fa arfa'uha liakulahu, nataka niichukue ile tende ili ni ile. Thumma akhsha, kisha naogopa an takuna min as-sadaqa, huenda tende hii ni katika sadaka, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali sadaka, huenda tende kama hii itakuwa katika sadaka. Fa alqiha, nikaitupa, ili kwa sababu kama huenda ile tende ikawa katika nini? Katika sadaka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali nini? Hali sadaka. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Ameacha jambo ambalo kwamba kuna shubha ndani yake, huenda tende hii ni katika nini? Ni katika sadaka, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli yake wameharamishiwa kula sadaka. Mtume akaiacha tende kama ile, na tende iko nyumbani, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiacha. Hii inaonyesha inatupa faida hadithi kama hii ya kwamba mume nyumbani sengine ana haki kuuliza, mimi nimeacha pesa ya kupikwa chakula viwili ama vitatu ama chakula viwili peke yake. Lakini ukiingia nyumbani ukaona chakula uliopikiwa zaidi ya 7 8, mume ameingia nyumbani wala haulizi chakula hivi nitoka wapi. Wewe nyumbani umetoka umeacha 900, 800, 1000. Unajua kwamba hii pesa hata mke wangu akiitumia vipi hawezi kunipikia chakula zaidi vitatu ama vinne wala vitano, hawezi. Najua pesa hii niliyoacha nitapikwa labda chakula kimoja ama viwili ama vitatu, haizidi hapo. Lakini ukienda nyumbani umpata vyakula zaidi ya 7, na ukifika ukasema inapotelea mbali, mimi nitakula tu, huenda labda mke wangu amfanya budget akanunua vyakula vyote. Haiwezekani. Sasa mume ukiingia nyumbani ni lazima una haki kumuuliza mke wako, mimi nimekuachia pesa vyakula viwili ama vitatu, hivi vyakula vingine vinatoka wapi hivi? Una haki kumuuliza, kwa sababu huenda ukaingia katika mambo ya shubha. Na haya ndiyo yalimtokea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ilivyokuja katika Musnad ya Imam Ahmad na vile vile Sunan Tirmidhi. Mmoja katika siku Abu Bakar Siddiq alikuwa na mfanyikazi wake. Yule mfanyikazi wake kila akienda shambani, akija kutoka shamba yamuuliza, na ni shamba lake Abu Bakar Siddiq, amuulize hii chakula unatoka wapi? Kintoka wapi chakula? Ambaye nimetoka shambani Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq yule yajua ni chakula cha halali. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Siku moja yule mfanyikazi wake alikuwa ampita katika barabara kule, katika ujahilia wake alifanyia mtu uganga, akamfanyia mtu uganga ama akamfanyia sihiri, mfano kama kumsaidia, wewe una shida kitu fulani, mimi nitakusaidia. Akamsaidia. Alipomsaidia yule mtu kweli akachatuka na ule uganga, akachatuka na uganga wa mfanyikazi wa Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq hapo alikuwa bado hajasilimu. Yani mfanyikazi wa Abubakar Siddiq alikuwa bado hajasilimu, alikuwa katika ujahilia, bado ni kafir. Sasa yule mfanyikazi katika masiku alipokaa, siku moja akampata yule mtu ambaye kwamba alifanyia ule uganga kama ule. Yule mtu akamkumbusha, wewe wakumbuka siku moja ulifanya kitu fulani? Yeye nakumbuka. Basi yale mambo ulinifanyia kweli yametokea, kuna natija mzuri. Kwa hiyo nakupatia hichi chakula uende ukale wewe na mke wako nyumbani, nenda chukua. Yule mfanyikazi wa Abubakar Siddiq akachukua kile chakula. Alipochukua, kawaida ajulikana yule mfanyikazi kutoka shambani. Abubakar alipomwona nyumbani akamjua yutoka wapi? Yotoka shambani. Hakumjua kwamba katika njia amekutana na yule aliyofanya mganga. Basi yule mfanyikazi akaenda nyumbani kwa Abubakar Siddiq, kile chakula alipopatiwa akapika. Abubakar Siddiq siku hiyo akasahau kumuuliza yule mfanyikazi, hichi chakula kweli utoa wapi? Hakumuuliza. Abubakar Siddiq akala kile chakula. Alipokula yule mfanyikazi akamshangaa, kwa sababu kawaida ya Abubakar Siddiq kabla hajakula yoniulize chakula kinatoka wapi, lakini leo Abubakar Siddiq amekula pasina kuniuliza chakula kinatoka wapi. Yule mfanyikazi akamuuliza, ya Abubakar, si kwa ubaya, lakini nakuuliza, kila siku wewe wanauliza hichi chakula kija nacho kutoka shamba kinatoka wapi, lakini leo hukuniuliza.
Mbona kwa nini hukuniuliza? Sema Abubakar akamwambia leo nimeghafilika sikuuliza. Akamwambia basi hichi chakula uliokula leo, kuna mtu nilifanya uganga kabla sijasilimu, kabla ule mfanyikazi hajasilimu, kuna mtu alimfanya uganga. Sasa katika ule uganga ukafaulu, akanipatia hichi chakula leo, ndio hichi ambapo kwamba nilikupikia. Abubakar Siddiq akatia kidole katika mdomo wake, akajitapisha kile chakula alichokula. Kwa nini? Istibra'an lidin, istibra'an lidin, ili asiingie katika mambo ambayo kwamba yana shubha, mambo ambayo kwamba yana haramu. Na ndio maana leo mara nyingi utapata watu wa kuuliza sana. Mtu aweza kuuliza, ustadh, mimi nimekopesha kwa Safaricom alafu akanikatia, nimekopesha 20 akanipatia 18. Ustadh, ile ni riba ama si riba? Mwasemaje? Ni riba ama si riba ile? Nimechukua kwa Safaricom shilingi 20, hakunipatia 20 kamili, amenipatia 18. Nimechukua 50, hakunipatia 50 kamili, amenipatia 45. Alaysa dhalik? Nimechukua 100, hakunipatia 100 kamili, amenipatia 90. Yaani kila ninapokopesha katika Safaricom hanipatii kamili, ananipatia nusu. Sasa ustadhi, ile ni riba ama si riba? Ni riba. Wewe unkopeshe 20 utalipa ile ile 20, lakini wao katika kupa watakupatia 18, hawakupatii 20 kamili.
Mitambo wafanyakazi, kuna mitambo wafanyakazi na wafanyakazi.
Kwa unafanya kazi. Kwa hiyo alakha anasema si riba kwa sababu ni iko katika khidma, yani kama amekuhudumikia, kwa hiyo anachukua ile pesa aliyokuhudumikia, sio? Mwasemaje wazee? Wengine wanasema ni riba, alakha anasema ni riba. Tayib, sasa hapa tuna kauli mbili. Alakha hapa sema la, si riba, kwa sababu yeye amekopesha kitu ili na yeye ni kama khidma, anakupatia ni kama khidma, kwa sababu wewe unahitaji na yeye vile vile katika anahitaji, yeye katika biashara pale, kwa hiyo ni kama khidma. Alakh pale asema la, hiyo ni riba, kwa sababu mimi nataka nikinunua 20 anipatie ile ile 20, mimi kumpatia 18 yeye mimi kumpatia 20 yeye kunipatia 18 ni kama ziada, itakuwa ni riba. Sasa hapo kuna utatanishi. Sasa Muislamu yatakana afanye nini hapa? Atakana aache, kwa sababu kule kuacha kwako ndio istibraa lidin, itakuwa umejeka umehifadhi na dini yako, kwa sababu hujui ni riba wala si riba, inafaa wala haifai. Sasa bora kwa Muislamu ni nini? Ni kuacha, ili asiingie katika mambo ambayo kwamba ni ya shubha. Vile vile imekuja katika hadithi ya Imamu Tabarani katika kitabu chake Al-Awsat, kwa sababu Tabarani ana vitabu vitatu, indahu Al-Awsat, ana Awsat, Al-Kabir na ana Saghir. Kwa hiyo katika Al-Awsat ya Imamu Tabarani imekuja kisa cha Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik siku moja alitoka nyumbani. Alipotoka nyumbani, alipokwenda msikitini, alipofika njiani pale akasikia watu washamaliza kuswali, watu wanatoka msikitini, na yeye yuko njiani bado yuja msikitini. Alipofika njiani, alipoona watu wanarudi kutoka msikitini, Anas bin Malik hakuja msikitini, akarudi nyumbani. Sasa watu ambao kwamba walimuona Anas bin Malik, walimuona Anas alikuwa anatoka nyumbani, mara kabla hajaingia msikitini na hajaswali, anarudi tena nyumbani. Akafuatwa Anas bin Malik, akamwambia Anas, kwa nini wewe ulikuwa huja msikitini kuswali kisha baadaye ukaonekana unarudi nyumbani, kwa nini? Anas bin Malik akasema, man la yastahi min an-nas la yastahi min Allah, yoyote mtu ambaye kwamba hawaoni haya watu basi hawezi kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Na Anas wakati huo alikuwa ni mwanachuoni. Sasa amfanya nini? Ametumia kauli yake kwamba huenda nikaonekana na watu, watu wakaona kwamba kumbe swala ya jamaa si lazima, mwalimu wetu yachelewa na mimi leo nikichelewa sina wasiwasi. Sasa Anas bin Malik akarudi nyumbani ili isionekana kwamba kuswali salatul jamaa si lazima. Kisha Anas bin Malik akasema, man la yastahi minan nas, yoyote mtu ambaye kwamba haoni haya watu, la yastahi min Allah, Atakuwa haoni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanazuoni wengi kama Ibn Rajab al-Hanbali asema kwamba hii ilikuwa ni khas kwa Anas bin Malik peke yake na masahaba wengine peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengine wakichukua maneno haya itakuwa basi wale walimu wanaojulikana, akijua kwamba sasa ishaswaliwa, mimi sina haja tena kwenda kuswali msikitini, wacha swali nyumbani. Na haya ni katika makosa ya walimu wanaofanya. Wengi katika walimu hawaji misikitini, hata wasema swala ya jamaa si lazima. Na vile wewe hukusoma, ukienda ukimchallenge wewe ustadhi, watuambia tuswali jamaa, wewe mwenyewe uswali nyumbani, huswali salatul jamaa. Kuna dalili zaidi ya 20 naweza kupatia, sawa ziwe sahih, sawa ni dhaif, sawa ziwe maudhu, zingine hata si hadithi. Lakini kwa vile amesoma anaweza akakupatia kitu ambacho kwamba wewe hukijui. Hii ilikuwa ni khasa kwa nani? Kwa Anas bin Malik. Kwa hiyo Anas bin Malik akaonekana yuarudi. Vile vile wanazuoni wakasema asbabu al-ishtibahi arba, sababu zinaopelekea watu kufanana mambo, yani kujifananisha na mambo ni mambo manne. Kwanza, katika mtu kuleta ishtibah katika mambo ni qillatul ilm, mtu akiwa na ilmu chache. Na ilmu chache kama hii, siku hizi sisi watu wa pwani mara nyingi mtu akisema, akiwa ni mtu mwanabiashara ama mtu anafanya kazi nyingine, asema mimi sina haja kusoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ya maustadhi, mimi ni jahil, mimi si lazima kusoma. Lakini kama vile anavyosema Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, asema Muislamu ni lazima ajifundishe furudhul Islam khamsa, arkanul Islam khamsa, ni lazima Muislamu ajue swala, ajue saum, ajue zaka, ajue haji, zote ni lazima. Hata kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, Muislamu lazima ajue masharti gani ya kalimatu tauhid, ni vitu gani ambavyo kwamba vinatangua kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Hii ni wajibu kwa kila Muislamu ajue, ni lazima. Mtu asiseme kwamba mimi sina haja ya kusoma kwa sababu mimi mwenyewe sikuelekea kuwa ni ustadhi. Ni lazima mtu ajifundishe. Kwa hiyo hapa anasema katika sababu zinapelekea al-ishtibah al-arba, kwanza ni qillatul ilm, mtu kuwa na ilmu chache. Mtu akiwa na ilmu chache ndiyo pale anaanza kufananisha yale mambo, hajui jambo hili ni halali wala hajui jambo hili ni haramu. Vile vile athani ya pili, qillatul fahm, mtu kuwa na ufahamu mdogo, dhaifu fahm, mtu kuwa na ufahamu mdogo ndiyo itampelekea kwamba mtu hajui kwamba jambo hili ni halali wala jambo hili ni haramu. Vile vile jambo la tatu, at-taqsir fi tadabbur, ni mtu kuwa na tadabbur, kuzingatia ambao kwamba ni kuzingatia udogo, yani hayo na ile wasi'u tadabbur. Vile vile jambo la nne ni su'ul qasd, mtu kuwa na maksudio mabaya. Su'ul qasd, mtu kuwa na maksudio mabaya ni katika mambo ambayo kwamba yanapelekea al-ishtibah fi din. Na su'ul qasd, mtu kuwa na maksudio mabaya ni pale mtu anapoitakidi kisha baadaye akatafuta dalili. Mtu akwambia mimi jambo hili naliona haina ubaya kufanya, naweza nikafanya. Yeye hana dalili, lakini akwambia mimi jambo hili naona hakuna ubaya kufanya, kisha ataweza kuitafuta tafuta dalili, hata kama hakupata dalili, lakini weza akachunga chunga maneno ya Kiarabu akakwambia ona hii ndio dalili. Sasa maneno ya Kiarabu amechungia chungia, hana dalili katika ile aliyoitakidi, anachunga chunga maneno ya Kiarabu kwamba sasa hii ndio dalili yangu. Sasa ndio maana Imam al-Albani katika kitabu chake Al-Fatawa alikuwa ana wasia wake anawapatia wanafunzi wake, na wasia huu anawapatia kila Muislamu, anaambia istadil thumma i'taqid, kwanza tafuta dalili kisha baadaye ndio ulete itikadi yako. Kwanza tafuta dalili kisha baadaye ndio fanya nini, uwe na itikadi. Lakini ukiwa na itikadi kisha baadaye ukiwa na dalili, ndio pale unapofeli katika mambo mengi katika Uislamu. Watu wengi wamefeli katika jambo hili kwamba mtu kwanza anakuwa na itikadi jambo lake, kisha baadaye anatafuta dalili kokota kokota mpaka liafikiane katika lile jambo. Mathalan, katika masala ambayo kwamba tuko nao sisi wingi katika Waswahili, utapata wingi katika Waswahili mtu kukaa na shemeji yake ni jambo la kawaida. Ni urongo ama ni kweli? Inkuwa siku hizi mambo mtu kukaa na shemeji yake kuzungumza ni jambo la kawaida.
Ni jambo ambalo kwamba yani tunaona kiuswahili wetu halina ubaya, kama ambavyo kwamba sheria imetupa ruhusa mtu kukaa na shemeji yake kuzungumza naye. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alhamu almaut, shemeji ni mauti. Shemeji mtu hafai kukaa naye kifaragha, kuzungumza, kupiga stori, ama kukaa naye wala ama kufanya nini. Shemeji yako hufai kukaa naye kivovote, lazima ule shemeji yako ajifunge ninja ili usimuone, kwa sababu si katika watu ambao kwamba wanaharamishwa. Ndugu yako kesho akifa unaweza ukamuoa shemeji yako, ama inawezekana? Inawezekana ama inawezekana? Inawezekana. Mpaka siku hizi katika baadhi za mila, ndugu akifa, ndugu mfano mathalan mimi nimekufa, ndugu yangu ananifuata ndio anafaa kumuoa mke wangu, sio mtu mwingine yoyote. Hii kuonesha kwamba shemeji unaweza ukamuoa baada yule brother yako ama mtu wako wa karibu kufa. Taib. Sasa ikiwa shemeji hali yake ni hivi, unafaa wewe kukaa naye? Hufaa kukaa naye, hufai kukaa naye kabisa. Lakini mtu anaweza kutafutia dalili mpaka akaisinanga sinanga akaiweka, akakwambia mimi dalili yangu ni hii. Mtume akwambia usikae na shemeji, akwambia bwana haruhusiwi kukaa na shemeji. Dalili yako gani? Asema unajua yule shemeji mwenyewe anaonea haya mimi. Hiyo ndio dalili yako. Dalili katika Qur'an ama katika Sunna? Mimi yule shemeji yangu naona yeye anaonea haya, na maadamu sisi wenyewe toka tulipokuwa wadogo tulikuwa tukijuana, mimi na yeye hatuwezi kudhuriana. Hiyo ndio dalili hiyo? La, laysa bidalili. Hii si dalili. Kisha kupitia kwa hii dalili yake ndio anafanya itikadi yake, akwambia yawezekana na yafaa mtu kukaa na shemeji yake. Kwa hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni ile su'ul qasd, mtu kuwa na kasdi mbaya. Vile vile katika hadithi kama hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano karai yar'a haula hima, mfano kama mtu ambaye kwamba amepeleka wanyama wake malishoni. Wanyama kama wale lazima awe nao, asije wakaingia wanyama kama wale kula katika shamba la mwenzake. Na hii inaonesha kwamba yoyote mtu ambaye kwamba yatakukaa katika mstari wa sawa, basi akae katika mstari wa sawa, asiingie katika maasi. Kwa sababu yale maasi yale, ukiwa karibu na maasi, mwisho utayafanya maasi kama yale. Wala mtu asiseme kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi ya Abu Daud, vile vile imethibiti katika Sunani at-Tirmidhi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema an-nasu shurakau fi thalath, watu wanashirikiana katika mambo mangapi? Mambo matatu. Yani haya mambo matatu kila Muislamu ni halali kwa mwenzake kumpatia jambo kama lile, yani ni halali, hufai kumkataza Muislamu katika haya mambo matatu. Alkala, kwanza ni nyasi. Mnyama wangu ameona nyasi zako atakakula, usiweze kumzuia mnyama wangu, mwache ale, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika alkala, nyasi inashirikiana baina mwenye shamba na mtu ambaye kwamba hana shamba, anaweza kula nyasi kama zile. Walma, vile vile mtu kutaka maji, wewe una maji ya ziada, mwenzako akitaka maji huwezi kumkataza, huruhusiwi kumkataza. Usimwambie haya baja maji yangu haya, ukitaka yako nenda kateke, la, huruhusiwi kumkataza mwenzako maji. Wanar, vile vile moto, mwenzako yataka kupaa moto. Zamani ilikuwa kuna ile masala ya kupaa moto, siku hizi nyumba nyingi alhamdulillah kuna magesi, alaysa dhalik, hatuhitaji tena masala ya moto. Lakini katika vijiji labda ama katika baadhi ya nyumba zingine bado watumia moto wa jiko la makaa. Sasa Muislamu mwenzako akija kikuomba moto ili apae, ili awashe moto wake nyumbani, huruhusiwi kumkataza, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hizi vitu vitatu haifai Muislamu kumkataza mwenzake. Tuje katika masala haya ya nyasi. Nyasi haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii ya Nuuman bin Bashir amepiga ni kama mfano, amepiga ni kama nini? Kama mfano, asije mmoja wenu akamkataza mwenzake nyasi, kama vile hairuhusiwi kukatazana nyasi na maji, vile vile kukatazana na moto. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopiga mfano hadithi kama hii, anapiga mfano ili watu wasiingie katika masala ya maasi. Na miongoni mwa inayopelekea watu kuingia katika masala ya maasi ni Muislamu aseme mimi dini yangu iko safi, mimi sivuti bangi, sivuti sigara, Wala sili marungi wala sili mgokaa, lakini nikipita pale maskani ikiwa nawapatapatia nasaha, naweza nikakaa pale kidogo, watu wakafuta bangi zao, niko pale, watu wakafuta sigara zao, niko pale, watu wala mogokaa, yuko pale, watu wala marungi. Asa mimi sina wasiwasi, kwa sababu moyo wangu hauwezi kula marungi wala hauwezi kutamani sigara. Kupitia kwa hadithi kama hii, hadithi kama hii inakukataza wewe kukaa pale maskani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda miongoni mwa masiku utakokuja utakaa pale maskani, mwisho utafuta sigara, utafuta bangi, vile vile utakula mogokaa. Vile vile katika hadithi kama hii ni raddi katika wale watu wa maasiya wanaposema kwamba wanapokatazwa jambo wanasema atakwa hahuna. Kuna mtu mwingine ukimwambia bwana wewe bwana, mbona wala pombe bwana, usinywe pombe bwana, usivute sigara, usivute bangi, akwambia ah bwana, achana na mimi bwana, takwa yangu iko hapo. Wewe unajua takwa yangu wewe? Mimi takwa yangu iko hapo bwana. Wewe niache ninywe pombe, niache nifanye uzinifu, niache nifanye mambo ya riba, kila kitu, kwa sababu takwa iko hapo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba aliposema attaqwa hahuna wa ashara ila sadri ni kweli, lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema idha taqa ma fiha huna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba iwapo moyo utapata takwa, basi ittaqatil jawarih, hata viungo vile vile vitakuwa vinamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia kwa hadithi kama hii, Muislamu hafai kusema kwamba mimi takwa yangu iko moyoni, mimi hata nikafanya masia, hata nikafanya jambo lolote, hili halinipelekei katika mambo mabaya. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa tawbatana ya ilaha alawwalin wal akhirin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.